Habari rafiki, karibu katika mwendelezo wa mafunzo yetu haya ya how to turn your idea into digital products, jinsi gani ya kuweza kupata pesa kwa kuuza digital products mtandaoni. Hii ni series nyingine ambayo tunasema ni episode 4, ambayo tutakwenda kuzungumzia topic nyingine kabisa katika series hii za mafunzo haya ambayo tunakwenda kuyatoa katika mfumo wa video na katika darasa letu private ambalo kila mtu ambaye anasikiza video hii basi atakuwa amejiunga rasmi, ambao darasa hili linafanyika bure kabisa, na kushauri uendelee kuchukua hatua mara moja sana, kwa sababu elimu hizi zinatolewa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo unapopata elimu kama hii free like this, ni bora uchukue hatua mapema zaidi ili uweze kufanikiwa katika jambo hili ambalo umeamua kujifunza. Okay, episode yetu ya 4 leo tutakwenda kuzungumzia kitu ambacho topic ya 4 ni kuhusu how to define or define your audience. Okay, or define your audience kwamba umeshafuata process zote actually. Umeshajua kwamba ni kitu gani unataka kukifanya mtandaoni. Kwa sasa hapa unakwenda kuselect audience gani unakwenda kuserve. Unajua unapokuwa unafanya biashara aina yoyote ile, hata kama una duka la kawaida, hata kama una kitu au unatoa huduma fulani, kwa lazima uwe umetarget kwamba unakwenda kuhudumia watu wa namna gani, audience gani. Audience ni hadhira, kwamba hadhira yako ambayo unakwenda kuhudumia ni hadhira ipi. Kwa unapokuwa unatengeneza digital products, hakikisha kabisa umetengeneza kulingana na hadhira ambayo unataka kwenda kuihudumia. Okay, utajuaje kwamba inaenda kuhudumia au inakwenda kuhudumia hadhira fulani? Okay. Take an example, labda unataka kufungua duka la nguo. Unaanza kujiuliza nifungue duka la nguo la general au nifungue duka la nguo kwa ajili ya watoto au nifungue duka kwa ajili ya wanawake au wanaume. Kwa hapo unakuwa target rasmi kwamba nitakwenda kufungua duka la kuuza nguo, lakini nitakwenda kuuza nguo za wanaume pekee. Kwa hapo umesha define audience yako. So utakapoenda kuleta mzigo, that means utaleta vitu vyote ambavyo vinahusiana na wanaume tu, au vitu vyote ambavyo vinahusiana na wanawake tu, au vitu ambavyo vinahusiana na watoto tu, au unaweka vyote kwa general. Nisingependa sana kushauri uweke general kwa sababu unapokuwa specific watu wanakuwa wanakujua zaidi kwamba huyu mtu anauza vitu vya wanaume. Kwa nikienda pale nitakuta vitu vya kuhusu mwanaume peke yake. Kwa wanaume wateja utakaopata ni wanaume pekee na watakuja direct na straight to your shop. Lakini kumbuka hapa tunazungumzia kuhusu mtandaoni. Na mtandaoni kwamba unapotengeneza bidhaa, hakikisha bidhaa yako inaweza kusolve tatizo la mtu. Nimekuwa nikizungumza mara kwa mara kabisa kwamba ili uweze kupata pesa katika biashara yoyote ile, either ya mtandaoni au ya kawaida, ni lazima, ni lazima, ni lazima, narudia tena, ni lazima uweze kutatua tatizo la yule mtu ambao unamlenga. Umelenga labda of course watu wanaume kuanzia miaka 20 na 18 mpaka 65 na kuendelea. Okay, nitakwenda labda kwenda kutatua labda tatizo la labda unauza kipodozi fulani ambacho kinaweza kutatua tatizo la mtu kuwa na chunusi. Kwa utakapolenga watu wa miaka 65 utakuwa umekosea kabisa. Kwa cha msingi zaidi ni kulenga wale vijana ambao wameanza kubarehe miaka 15, 16, 17, 18, hapo ndipo utaweza kuwapata wateja wako kwa wingi na kwa uhakika zaidi. Kwamba unaweka tangazo lako labda una product fulani ambayo unaiuza mtandaoni, let's say labda inaondoa chunusi, kwa inabidi ulenge wale watu, wale watu ndio watakuwa ni audience yako. Au let's say unatengeneza labda unafundisha, labda tuseme labda unafundisha jinsi gani ya kuweza labda kupata mchumba bora. Kwa lazima utalenga wale watu ambao katika umri wa kuweza kutafuta wachumba na muda ambao watu wanatakiwa kuoa. Kwa unajua kuanzia miaka 18 na kuendelea mpaka miaka fulani hivi. Kwa hiyo hao umesha tayari umeshatengeneza audience yako ambayo unahitaji kuserve. Lakini je, unatatua tatizo gani? Fikiria watu waliotengeneza toothpaste, ya dawa ya mswaki, angalia watu waliotengeneza magari, angalia watu waliotengeneza vipodozi, angalia watu waliotengeneza kalamu, angalia watu waliotengeneza kompyuta, watu waliotengeneza simu. Je, walilenga kutatua tatizo gani? Of course wote walilenga kutatua tatizo. Alitengeneza simu alilenga kutatua tatizo la mawasiliano. Alitengeneza gari alilenga kutatua tatizo la usafiri na vitu kama hivyo, kutoka sehemu kwenda nyingine. Kwa hiyo alitengeneza toothpaste, dawa ya meno, ni kwa ajili ya kuweza kutoa tatizo la meno. Nafikiri unanielewa vizuri zaidi. Unapotengeneza digital products, hakikisha kabisa audience yako unakwenda kuitatulia tatizo fulani. Okay, mimi niliamua kufanya hivi kwa sababu nililenga audience ya vijana ambao Kuanzia miaka 18 na kuendelea, ambao wanahitaji kukuza biashara zao kwa kutumia mtandao, au ni vijana ambao hawana mtaji lakini wana idea za biashara. Kwa zile idea zao ninawasaidia wao waweze kubadilisha idea zao za biashara ziwe katika mfumo wa digital ili waweze kuuza mtandaoni bila kutumia gharama kubwa. Kwa hiyo ni wazo lako tu na kuweza kuwa na kifaa chako kama simu na kompyuta na kuweza kuiweka mtandaoni, na nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kuwalenga wale watu ili waweze kuwafikia na watu waweze kununua bidhaa yako tayari. Kwa hivyo ndio jinsi gani ambavyo unaweza ukalenga audience. Na audience ambayo unatakiwa uwe nayo labda ni lazima nimesema lazima utatue tatizo lao walilonalo, na pia je, utajuaje kama wana tatizo? Lazima ile pain yao uweze kuifeel kwamba okay, kwa mfano mimi ninafundisha jinsi gani ya kutumia mtandao kuweza kukuza biashara yako. Lakini je, ni pain gani mimi ninaipata ambayo imenisukuma mimi niweze kufundisha watu hiki? Okay, pain nilikuwa nayo actually muda mrefu sana, nilikuwa ninaumia zaidi, kwa nini ninashindwa kuuza bidhaa yangu mtandaoni na vitu kama hivyo. Kwa ile pain ilinifanya mimi nikaweza kujifunza zaidi, na sasa hivi nimefuzu na naweza nikauza vitu vyangu mtandaoni kwa wingi na kwa wakati mchache sana. Kwa ile pain imenifanya mimi niweze kuwahudumia vijana wenzangu sasa ambao wana feel ile pain ambayo na mimi nimeifeel, ili waweze kuondokana na ile pain, waweze kufikia malengo yao. Kwa hicho ndio kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kukifanya unapokuwa una choose audience au unapokuwa una define audience yako ili uweze kuwasaidia na kutatua tatizo lao. Kwa inabidi watambue audience yako na kina nani, product ambayo unataka kuwauzia uhakikishe imetatua tatizo lao, na pia lazima ufeel pain ya kile kitu ambacho unakwenda kukitatua, kwamba ulishawahi kuki experience, sasa umefuzu na wewe kimekusaidia, kwa hiyo unaendelea kuwasaidia na wengine. Hapo ndipo ambapo audience ile itakuelewa na itakuwa tayari kukupatia pesa na kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kumbuka, hatulengi pesa sana, tunalenga kutatua tatizo. Pesa inakuja baada ya kutatua tatizo. Okay, mimi nilivyoandika kitabu changu cha kwanza kabisa, Miliki Kiwanda Miliki Uchumi, nikakiweka mtandaoni. Actually nililenga watu wote na watu walikuwa interested kwa kuona nimeandika kitabu nini, lakini wali comment na lakini hakuna hata mmoja aliyenunua. Nikafikia okay, labda bei niliyoweka ni kubwa sana, nikapunguza bei mpaka shilingi 1000 kwa kitabu anayepata soft copy ya shilingi 1000, but nobody bothered to buy my book. Mpaka nilipoanza kujifunza zaidi jinsi gani ambavyo naweza nikalenga wateja ambao wanauhitaji na wanahitaji hiki kitu. Kwa hiyo nikapata strategy nyingi actually ambazo nilizitumia na nikatoa kitabu changu kukiuza 1000 ambapo hakununua hata mtu, nikaanza kukiuza shilingi 5000 ambapo sasa hivi nimeuza kopi nyingi zaidi ya 1000. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa ufuate strategies. Sio kitu ambacho unaweza ukaamka asubuhi ukaweka tu mtandaoni na mtu akanunua. No, thank you. Huwa naonaga watu wanahangaika sana kuuza bidhaa zao mtandaoni, wanaweka picha tu, labda let's say anaweka picha bidhaa yake afu anategemea watu watanunua. Ngoja nikwambie, hautauza hata kidogo. Hata ukiuza basi utauza kidogo sana na kwa nadra sana. Cha msingi zaidi ni kufuata procedures za jinsi ya kutangaza biashara yako mtandaoni na ujue jinsi gani ya kuweza kuwalenga wateja wako, na hivi vitu lazima ujifunze. Watu wengi zaidi hawataki kuwekeza muda wao kujifunza, hawataki kuwekeza pesa zao kujifunza, ndio maana wanafeli katika biashara hizi. Unaweza kuwa na bidhaa nzuri sana, wale wanauza vipodozi vya kuondoa chunzi, ya kufanya makeup na vitu kama hivyo. Unakuta hawauzi mtandaoni, lakini wale watu, kuna watu wengi sana wanavihitaji. Kwa nini hawanunui? Kuna sababu nyingi sana. Kwanza hawakujui. How will they pay you na wakati hawakujui? Wewe umeamka tu kumekurupuka umeposti. Hakuna mtu akuweza kununua. Cha msingi zaidi ni wewe kujidhatiti na kujifunza kwanza. Ndio maana kuna masomo kama haya ambayo tunakuletea kila siku, lakini bado kuna watu hawataki kujifunza. Ni masomo ambayo tunatoa bure, lakini people don't want to learn. Kwa hiyo ulimwengu huu utaendelea kuwa ni wa wachache sana. Ukiangalia matajiri zaidi duniani ni 1% tu ya watu wote duniani. Kwa hiyo kwa sababu waliamua kuchukua hatua na kuamua kujifunza zaidi na kujifanya hawajui ili waweze kujifunza zaidi. Kwa ndio maana wanabakia kuwa wachache sana. Kuona katika group hii tunaelewa tuko wachache na watu ambao watachukua hatua ni wachache, na hao ndio watakuwa katika top, basi hao wengine wataendelea kuwatumikia. Kwa hiyo hivyo na kuwashauri waweze kuchukua hatua mara moja zaidi, uweze kufuata siri za mafunzo yetu, naamini utakwenda kufanikiwa. Mimi naweza nikasema of course sijafanikiwa, sijafikia malengo ambayo nahitaji sasa, lakini ninayaona matunda kwa sababu nimefuata procedures and I see the big market in front. Naona market kubwa sana mbele yangu. Kwa hiyo inabidi utake Action. Asante sana, nafurahi sana kwa kuwa na mimi na unaendelea kunisikiliza na kushukuru. Nipende kukaribisha kwenye series zetu hizi ambazo zinazidi kuendelea, uweze kujifunza mambo haya jinsi ya kuweza kubadilisha idea yako katika mfumo wa digitali na uweze kuuza mtandaoni kwa watu wengi sana. Kumbuka, mtandao una nguvu kuliko ambavyo unafikiria. Asante sana, karibu. Kama una comment yote basi unaweza kuniandikia kwenye namba yangu ya WhatsApp 0754745798 ili tuweze kuwasiliana vizuri na jinsi gani naweza kukusaidia. Pia katika group letu unaweza ukaweka swali lako pale nikaweza kukusaidia. Asante sana, karibu. Mimi ni Pius Justus Milie. Tuonane siku nyingine.